Tuishi na wanawake kwa wema. Wanawachuoni wanasema research iliyofanyika katika watu wanaolia kwa wingi, wanawake wanalia zaidi kuliko watu wengine wote. Na katika watu wanaolia kwa muda mrefu sana, wanawake. Mwanamke analia Januari mpaka Januari, analia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Wako baadhi ya wanawake wanalia leo. Kwa nini wanalia wanawake hawa? Kwa sababu huyu mwanamke huyu amependwa na bwana. Mume kamtaka, akamwambia nitakutunza, nitakulinda. Mwisho kabisa akamharibia pengine usichana wake, akampa na mimba na akamtelekeza. Huyu mwanamke akafukuzwa masomo, akafukuzwa nyumbani. Unamkuta huyu mwanamke analia. Siku akienda kliniki, kila anavyolitizama lile tumbo lake unakuta machozi yanamdondoka. Mpaka siku anaingia leba kujifungua peke yake analia. Mpaka siku anazaa mtoto, analea mtoto bila ya baba, unamkuta mwanamke machozi yanamdondoka mwanamke. Mpaka anazunguka huko barabarani na sahani anauza matunda watoto wakue, analia mwanamke. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ameishi vizuri na mumewe, wamepata kidogo maisha, wakajenga kijijumba, mume kafa. Leo mwanamke huyu anazungushwa na watoto, kesi ya mirathi imehamia mahakamani, ndugu wameenda wamehonga chochote kwa hakimu, mwanamke anapigwa danadana, anahangaika na watoto. Huyu mwanamke unakuta bado analia mwanamke. Bado jicho la mwanamke litaendelea kutoa machozi. Lakini pia kuna baadhi ya mwanamke ameingia ndani ya ndoa, lakini si ndoa. Wako baadhi ya wanawake amekuja kushawishiwa na mwanamume, mapenzi ndio haya, akamuona ni mtu pengine wa dini, akaolewa mwanamke, akafichwa, kumbe yule bwana ana maradhi ya ukimwi, kamwambukiza mwanamke. Yeye alitegemea anaenda kupata furaha, hivi sasa ni mgonjwa, ameenda kutumia dozi. Unamkuta mwanamke analia mwanamke. Maandiko yanasema anayemdondosha machozi mwanamke ni muuaji. Machozi yapo ya aina nyingi kama saba. Kuna machozi ya furaha. Mtu akiguswa na mambo, moyo ukipata habari mazuri, basi hudondosha machozi. Lakini pia kuna machozi ya huzuni, moyo ukiumia au moyo ukiguswa, mtu hudondosha machozi. Sasa wanawake wengi wallahi wanalia machozi mengi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Wanalia sana wanawake. Na mwanamke ana tabia, analia mara mbili. Mwanamke analia ndani kwa ndani. Mwanamke akiudhishwa, akiumizwa, moyo wa mwanamke wenye hasira, basi unamkuta yule mwanamke anadondosha machozi, analia ndani kwa ndani. Na kwa nini mwanamke analia machozi ndani kwa ndani? Kwa sababu anaficha machozi yake ili jamii isione machozi yake, ili watoto wake wasione machozi yake. Anayetambua uchungu wa mama ni mtoto anayenyonya. Mama mwenye hasira sana, hata ale manyozi yake, maziwa yake yanakuwa machungu, mtoto anakataa ziwa. Huyu ni mama mwenye hasira alioumizwa muda mrefu sana. Ikiwa tu machi kero zimezidi, basi ndio machozi yanatoka nje. Yaani ukimwona mwanamke anadondosha machozi, basi tambua amelia kwa muda mrefu sana. Na ndio maana sasa wanaume wengi wamefungwa mikono, hawafanikiwi kwa sababu machozi ya wake zao yanawasindikiza. Kwa hiyo niseme kina mama, kwa kumaliza maneno yangu mafupi, nyie mna dhima kubwa sana. Badala yake ingieni kwenye chumba cha rehma, tuombeeni sisi na mtusamee mara zote. Machozi ni ishara mbaya. Ukimlilia mumeo hafanikiwi, atakunjwa mikono. Wanaume wengi leo wanaenda kulia na kushoto, hawafanikiwi, wana magonjwa hata hayajulikani wanaumwa nini na hawaponi, lakini kumbe ni machozi ya nani? Ni machozi ya wake zao. Sasa leo hii mama zangu, nataka nitoe zawadi ndogo, alafu nimwachie mzee wetu, shekhe letu, mzee Mazinge. Jambo la mwanzo niseme, kweli mnatoneshwa, lakini muwe na subira. Muwe na subira, msiwe wepesi kudondosha machozi haya, yanaapiza kweli kweli, hasa kipindi kama hiki. Jambo la pili ambalo linatusumbua sisi, ambayo hii ni zawadi kwenu na mtaondoka nayo mkaifanye.
Ni kitu kinachoitwa hasadi. Kwa kifupi tu, mimi Sheikh Mazinge, wewe, kila mmoja ana malaika. Hasadi ya nyoyo za viumbe ndo unapata mtihani wa kuchukiwa. Yaani ukija kama hapa unashangaa watu wote wanakutizama kwa ubaya. Na si kwamba tena hasadi ilivyokuwa mbaya, mara nyingine unachukiwa mpaka na mamako mzazi, na kuna watu wana historia hiyo. Hata huwafanyi ubaya, mara unaitwa uchawi, kumbe utawalaumu watu, we una hasadi. Isipokimbilia hapo, inakimbilia katika uchumi. Uwe na majumba utauza moja baada ya nyingine, mwisho utafirisika, utaenda mpaka kijijini na hela ya kodi huna. Isipokimbilia hapo, inaingia katika maradhi. Unaumwa vidonda vya tumbo mwaka wa 10 na dawa huna. Sasa dawa yake ni kitu kidogo sana. Dawa yake, ukimwona mtu yoyote amekutizama au amekuambia kitu, maana kuna hasadi na kijicho. Kijicho, mtu akikutizama na asiseme chochote, lakini ukaharibikiwa baada ya kukutizama, ile amekupa kijicho. Lakini akisema bwana unanenepa, ghafla ukapata na mitihani ukaanza kukonda, amekufanyia hasadi. Sasa kinachotakiwa kwa haraka haraka, mwambie yule mtu alokuhusudu hivi, kwa bahati mbaya umenitizama kwa jicho baya, atawadhe yale maji ya kuswali tu. Akishatawadha yale maji ya kuswali, basi yale maji yachukue wewe ukayaoge, utakuwa umeondosha kijicho kabisa. Ukiwa hujampata au huwezi kumkabili, lakini ushahusudika, una mitihani, kila ukiolewa unaachika, kila ukifanya biashara zinafunga. Sasa itakiwa ujifanyie mwenyewe hasad, na jinsi ya kujifanyia mwenyewe hasad nitakuelekeza njia moja nyepesi, nitakuwa nimemaliza. Utachukua beseni lako, utaweka kama lita 2 za maji, lisikae kwenye ardhi, liweke hata kwenye mswala kama hivi, kwenye busati kama hivi. Kisha unaingiza mikono miwili, kisha unasukutua, kisha unanawa uso, kisha unaingiza mguu wa kulia unauosha, kisha mguu wa kushoto unauosha, kisha unachukua maji kwa mkono wa kushoto unapangusa goti la mguu wa kulia, unachukua maji kwa mkono wa kulia unapangusa goti la mguu wa kushoto. Mwisho unachukua pindo lako la nguo kama hivi, unakunja hivi, unaroesha yale maji, afu unakamua yale maji. Yashakuwa tiba ya kijicho chochote. Unaenda kama ni bafuni, unajimwagia hapa kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja. Yule malaika yule atasimama, na ikija hasadi inarudishwa kule ilikotoka. Na haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwangu kwa leo ni ya hayo tu. La mwisho, unaposhindwa umetatizika, inshallah nakutajia namba ya simu. Umetatizika, nakutajia namba ya simu, inshallah tutasaidiana. Hapa Kota ndo msikiti nilokulia mimi na Sheikh Idi ni katika walezi wetu. Namba ya simu 0652 891126. Hukushika kwa haraka, ukiingia tu kwa YouTube andika Othman Michael, itakuja vipindi vyetu vingi na kila kipindi kina namba zetu. Kwa lolote inshallah kheri. Nitumie fursa hii kukushukuruni sana, pamoja na kumshukuru Sheikh Idi, lakini pia nimwachie amkaribishe shekhe letu, baraka yetu, mwalimu yetu. Nirudie namba, narudia 0652 89 11 26. Shukrani.